E bwana, miongoni mwa mijadala ambayo imezuka kwa siku za hivi karibuni ni mara baada ya mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, raia wa Uganda, Steven Dese Mukwala ambaye tunakumbuka alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule nchini Ghana kunako klabu ya Asante Kotoko. Bwana, baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango bora kweli kweli siku ya jana ambao Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakikipiga dhidi ya Namungo the Southern Killer ambao wanatokea kule mkoani Lindi. Kumekuwa na mijadala mbalimbali huku watu wengi pia wakiweza kulinganisha kiwango chake pamoja na Prince Dube ambaye anakipiga kunako klabu ya Da Young Africans. Mpaka hivi sasa Steven Dese Mukwala kunako ligi ya NBC Premier League amefanikiwa kufunga bao moja tu, ambapo tunakumbuka alifunga katika mechi ya pili ambao walicheza dhidi ya Tabora United kutokea kule mkoani Tabora. Lakini siku ya jana ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Namungo, Steven Dese Mukwala alifanikiwa kutoa assist ambayo alifunga Jean Charles Ahoua ambaye alipachika bao la pili katika mchezo huo. Na baada ya Steven Dese Mukwala kuonyesha kiwango kikubwa, watu wamekuwa wakimfananisha na Prince Mpumelelo Dube ambaye alijiunga na Da Young Africans akitokea kunako klabu ya pale Azam FC, wanalambalamba wale. Lakini mpaka hivi sasa Prince Mpumelelo Dube, kile watu wengi ambao walikuwa nakitarajia kutoka kwake ni kama vile bado hajakionyesha, ama unaweza kusema kile ambacho alikuwa anakifanya wakati anakipiga kunako klabu ya Azam FC ni kwamba bado hajakionyesha mpaka hivi sasa. Na Steven Dese Mukwala ni mchezaji ambaye alisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba, huku msemaji wao ama afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali akiweza kumsifia kweli kweli na akisema ni striker ambaye ni mrefu kuliko goli, ni kwamba ikipigwa cross haruki, ye ni anaweka tu kambani tu wa. Lakini ikawa ni tofauti kweli kweli na matarajio ya watu wengi baada ya msimu kuanza. Lakini baada ya kuonyesha performance bora kweli kweli siku ya jana, watu wamekuwa wakileta mijadala tofauti tofauti, hasa katika eneo ambalo Steven Dese Mukwala alionyesha ama alicheza siku hiyo dhidi ya Namungo. Steven Dese Mukwala ameonekana ni mchezaji ambaye sio namba 9 pekee, ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kile kitu ambacho unakitarajia kutoka kwake endapo atacheza kutokea eneo la pembeni, kwa maana ya upande wa kulia ama upande wa kushoto. Sio mchezaji ambaye anaweza kusimama kama namba 9. Lakini pia kitu kingine ambacho Steven Dese Mukwala ni mchezaji ambaye ameonekana ana uwezo wa kuwapunguza mabeki akitokea pembeni, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga krosi vile vile. Tunakumbuka hata assist yake ambaye aliweza kuitoa ni krosi ambayo alilazimisha kwenda pembeni, lakini pia akaenda kupiga krosi ambayo ilizaa bao ambalo liliwafanya Wekundu wa Msimbazi Simba kuandika bao la pili. Lakini ukimwangalia jinsi Steven Dese Mukwala anacheza, ni mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli, lakini ni mchezaji ambaye pia mwenye nguvu na ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ni mnyumbulifu. Lakini wanasema kwamba mchezaji yeyote yule ambaye anaenda kwenye ligi ambayo hajaizoea ni mchezaji ambaye anaweza akakuonyesha kitu mapema, lakini pia vile vile pia wachezaji wanatofautiana. Kuna mchezaji ambaye unaweza ukamsajili akaweza kukuonyesha kitu mapema, lakini kuna mchezaji mwingine anahitaji kuzoea mazingira. Kwa hiyo kinachoonekana kwa Steven Dese Mukwala bado hajagain confidence, na siku zinavyozidi kwenda ni mchezaji ambaye anaonekana anazidi kuwa na confidence kila kukicha. Kila game ambayo mwalimu anampa ni mchezaji ambaye anaonekana kuna kitu ambacho anakiongeza katika kiwango chake. Lakini hakimu ni muda.
Hakimu ni muda. Cha msingi tu tunatakiwa tuendelee kusubiri nini kitaendelea kwa mchezaji huyo Steven Desse Mukwala mpaka anaanzisha mijadala ya kufananishwa na mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye tunakumbuka alisajiliwa kwa mbwembwe kwelikweli kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Da Young Africans. Lakini pia wachambuzi mbalimbali pia na wenyewe wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya mchezaji huyo Steven Desse Mukwala, ikiwemo ni Oscar Oscar, mchambuzi huyu wa kule kunako kambi ya Wasafi FM ambaye pia akitamka wazi kabisa na kusema kwamba Steven Desse Mukwala ni bora zaidi ya Prince Mpumelelo Dube. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini kama bado unaendelea kuifuatilia Mlacha Media na bado hujasubscribe, ni jambo tu la msingi kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha tu unakata kiu yako ya kimichezo. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha.